This is BMTV online channel.
Ya, kikubwa ni kwamba kama alivyotoa taarifa ya utangulizi kiongozi wangu Hassan Bumbuli ni kwamba tumeanza mazoezi last week Wednesday baada ya kupata vipimo vya wachezaji. Ya, labda nianze tu kwanza katika vipimo tumegundua kwamba kuna baadhi ya wachezaji wawili watatu wameongeza weight kidogo na tumewapa program ya kuweza kuadjust wenyewe, kwa hiyo wanafanya mazoezi mengine maalum. Na tumeona pia kuna wachezaji pia wachache wana problem ya pass rate, lakini dokta nadhani anasimamia na kuliweka vizuri. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba mazoezi tumeanza vizuri, tunaendelea vizuri na vijana wanafanya kazi vizuri zaidi, na toka tumeanza kusema kweli attendance inakuwa ya kuridhisha sana. Ni wachezaji hakuna wachezaji ambao wanapumzika, wote wanakuja kwenye mazoezi na takriban wachezaji 32 hapa wanafanya mazoezi, wale ambao wako registered na wale ambao walikuwa hawajapata timu, kwa hiyo wanaendelea na mazoezi na wenzao. Na tumeendelea mazoezi mpaka kwenye weekend. Tuliwapa off siku ya Jumapili kwa ajili ya kupumzika na pia kujiandaa na wiki nyingine. Tumekuwa tukiendelea na mazoezi ambayo pata program kutoka kwa mwalimu anatupa, na pale ambapo tuna marekebisho na sisi wenyewe tunarekebisha huku kwetu, na tumeendelea vizuri kwa ujumla. Tumepata injuries kidogo hapo katikati, lakini wachezaji wote wame recover na wengine wameendelea na mazoezi. Wale ambao walikuwa na matatizo hapa na pale wamesha recover, na hata mechi ya jana tumecheza jana, kama wale ambao walikuwepo hapa waliona tumecheza timu ya Transcamp, tumeshinda goli 3-1. Kwa ujumla wake vijana wako vizuri na wanaendelea vizuri. Naamini mpaka tarehe 13 watakuwa katika kiwango kizuri zaidi. Kwa hiyo tunaendelea tuna program na tuna program nyingine siku ya Jumapili tutakuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya KMC. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu na timu ambayo ina experience, ni timu ambayo imeanza mazoezi mapema kuliko sisi, lakini sisi kama sisi tuko vizuri zaidi ya wao, na naamini kwamba mechi itakuwa nzuri na itatupa changamoto nzuri kwetu sisi tuweze kujua kama kuna matatizo mengine ya wapi tuweze kurekebisha kabla ya tarehe 13. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tuko sawa na tuko vizuri na hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo nafikiri ndo hali halisi ya performance ya timu. Wachezaji wote wako vizuri, wanaendelea na mazoezi vizuri, hakuna shida nyingine yote. Ya, tumeweka mechi tatu. Tumejaribu kuanza na mechi ambazo za labda lower divisions huku ili to build confidence zaidi kwa wachezaji pale tunapokuwa tunacheza. Lakini kwa mechi ya jana niseme kwamba kila mpira, kila mechi yote haikosi matatizo au kasoro, kwa sababu football is a game of mistakes. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba kazi ya kocha ni kufanya marekebisho ya timu yake kila siku hadi siku. Kwa hiyo makosa ambayo tumeyaona jana tutayafanyia kazi, pamoja na kwamba mechi ziko karibu karibu zaidi, lakini sisi pia tuna wigo mpana wa wachezaji kama nilivyosema awali kwamba tuna wachezaji 32. Kwa hiyo katika wachezaji 32 kila mmoja wao ambaye ameparticipate katika training lazima kucheza, na siku ya Jumapili tutaweka kikosi cha imara zaidi ambacho kitaleta ushindani kwa ajili yao. Kwa hiyo mechi hizi zipo na tumecheza, naamini kwamba itakuwa ndio mechi ya mwisho, hatuko na mechi nyingine ya kirafiki kwa sababu next week nadhani katikati ya wiki tutasafiri kwenda Shinyanga kwa ajili ya mechi ya ligi ambayo itaanza siku ya Jumapili. Kwa hiyo mechi za kirafiki itakuwa mwisho Jumapili. Nichukue nafasi hii kwa wanachama na wapenzi wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili kwenye mechi dhidi ya KMC, na pia nawakumbusha kwamba corona bado gonjwa lipo. Kwa hiyo atakapokuja amepata fursa kuingia uwanjani waangalie ukaaji, social distancing waangalie, wa consider kama kuna sanitizer wazitumie, na kama kuna maelekezo mengine yote ambayo tumepewa na wataalamu wa afya watu wazingatie. Tusijisahau tukaona kwamba pengine corona hakuna. Corona bado ipo kwa sababu haionyeshi. Ni wasihi tu wawe na tahadhari kama ambavyo vile serikali inavyosema kwamba iwe na tahadhari. Kwa tumezungumza pia kwamba kulikuwa kuna, of course, wachezaji walikuwa wanafanya individual training, walipewa programs za kufanya mazoezi. Sasa kila mtu anafanya mazoezi kwa wakati ule ambao anaona yeye kwake yuko convenient. Sasa unapokuja kwenye group, kwa hiyo kuna combination ya wachezaji na pia sasa kuna aina nyingine ambayo lazima tuwa train kwa sababu tuko katika disaster ya ugonjwa. Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu mpya. Kwa hiyo tumejaribu kukaa vizuri na kumekuwa na improvement kubwa kwa sababu kuna wengine walikuwa footwork kidogo ilikuwa si nzuri sana, lakini kadri ya siku zinavyokuwa zinakwenda walikuwa wana improve na wanazidi kuimprove. Kwa hiyo kadri tunavyofanya mazoezi na kukaa pamoja wanazidi kuimarika zaidi.
Labda kocha, kwa wachezaji ambao walikaa muda mrefu kwa majeruhi na wamerejea sasa hivi, hususan Juma Mahadhi pamoja na Paul Godfrey, maendeleo yao yakoje?
Ya, wanaendelea vizuri. Jana tulimchezesha Paul Godfrey, amecheza almost dakika kama 70 na ameweza kuperform vizuri. Vitu vidogo vidogo vya makosa ni vya kawaida, na wengine ambao wamekuwa katika muda mrefu wa mapumziko, kwa mfano kama Mahadhi uliosema, bado hatujampa mechi kwa sababu bado anahitaji kidogo apate contact na za kimazoezi kabla ya kumtia katika mechi, kwa sababu mechi ni ushindani. Na timu kama jana, kama ulikuwepo au kwa wale waliokuwepo, waliona ilikuwa ni physical game, game ambayo ilikuwa ni tough, game ambayo ilikuwa inataka inahusu na body contact. Kwa hiyo ukimweka mtu ambaye anatoka kwenye injury, unaweza kumkuta akaumia zaidi, ndio ukamkosa zaidi hapo baadaye. Kwa hiyo ameanza kurecover polepole, atakuwa anaingia kwenye timu dakika 15 10 za baadaye, mwisho atakuwa na cop up. Kama atakuwa amekaa vizuri, basi atatumika kwenye club.
Kocha, kuna taratibu, yani kuna baadhi ya timu ambazo tayari zishaweka timu zao ziko camp kwa ajili tu, nafikiri na wamefanya hivyo ili kuepusha ile wachezaji labda kuwa wanaenda nyumbani na wanarudia yale yale ambayo yanafanya wanenepe au kutoka nje ya nani. Kuna mpango wote labda kabla mjaenda ziara yenu kwenda kambi?
Ya kempu itakuwepo, uongozi umeshatoa taarifa, kempu itakuwepo. Nafikiri baada ya mechi ya Jumapili kambi itakuwepo, na inaweza kuwepo kabla hata ya mechi ya Jumapili. Kwa hiyo hiyo kambi ipo na uongozi ushatoa taarifa kwamba kambi itakuwepo. Kuna masuala madogo madogo tu anarekebisha, baadaye itakapokuwa imekamilika wachezaji wataingia kambini.
Coach.
Sasa mikakati siwezi nikaisema kwenye public kwa sababu mikakati ni mkakati ambao unauweka kwenye silaha zako. Sisi tunajua kwamba ligi inaendelea na tunataka kuweka heshima na kufika nafasi za juu zaidi. Kwa hiyo tutajitahidi kadri yote itakavyowezekana, kila mechi tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo tunajiandaa, hatujiandae kupoteza mechi, tunajiandaa kupata point katika mechi zote zilizobaki.
This is BMTV online channel.